Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Watumishi tulionao ni 1840, tuna wapungufu 296. Lakini mwaka 2019 2020, Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya watumishi 426 wamepandishwa vyeo kutoka kada mbalimbali. Makusanyo ya ndani, makadirio yetu mwaka 2019 2020 ilikuwa ni bilioni 6.4, lakini hadi kufikia kipindi cha nusu mwaka ambao ni Julai hadi Disemba, makusanyo tulikusanya shilingi bilioni 2.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye miradi ya maendeleo tuna ujenzi wa majengo yetu yale ya ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi ambayo yamekamilika na Mheshimiwa Rais alikuja kuyazindua, lakini bado kuna maeneo ambayo yanahitajika kufanya finishing. Kwa hiyo kuna shughuli ndogo ndogo, landscaping na fencing, ambapo ni kushukuru sana ofisi yako na kwa kupitia rasi ameendelea kutusaidia kukumbushia kule hazina ili waweze kuwalipa TBA wamalizie majengo yakamilike, na yatatusaidia hasa kwenye swala la usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, manispaa imeweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 500 kwenye miradi mbalimbali ambayo ni midogo midogo ikiwemo ya mifugo, uvuvi, lakini hata kwenye elimu msingi na sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye masuala ya mikopo, manispaa imeendelea kutenga 10% kwa mujibu wa sheria, ambapo tumetoa fedha kwenye makundi mbalimbali ya walengwa, vijana, walemavu na wakina mama, na tumeweza kwa mwaka 2019 2020 tumeweza kutoa shilingi milioni 411 ambayo ni mapato yetu ya ndani ya 10%. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbali ya programu hiyo ya kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini Kigamboni tulibuni mpango mpya wa kushirikisha taasisi za fedha ili kuweza kukiunganishia thamani kitambulisho cha mjasiriamali kile maarufu kitambulisho cha Wamachinga au kitambulisho cha Magufuli, ambapo jumla ya wafanyabiashara wadogo dogo ambao wenye vitambulisho vile vya wajasiriamali 3400 waliwezwa kuunganishwa kwenye mpango, na kati ya hao mpaka sasa wafanyabiashara 504 wameweza kupata mikopo na jumla ya pesa imetolewa ni shilingi milioni 57. Na mpango huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uko kati ya Manispaa ya Kigamboni na Benki ya CRDB, na ninaamini kabisa mpango huu utakapoweza kufanya vizuri utajibu maswali yaliyopita nyuma kwa baadhi ya wajumbe, ambapo mikopo hii sio lazima muwe makundi. Hata ukiwa mfanyabiashara wewe mwenyewe, ukiwa mlemavu, ukiwa kijana, ukiwa ambaye una umri wa zaidi ya miaka mingapi, sijui 36, ambao ni wazee hawalengwi kokote, nadhani mpango huu utakuwa umejibu majibu. Lakini tuna wasanii wetu, Mheshimiwa Rasi unafahamu, ambao wanatamani kupitia kazi zao mbalimbali wakopesheke. Ninaamini kupitia mpango huu ukifanya vizuri tutaweza kujibu maswali ya kuwawezesha kiuchumi wananchi wetu na makundi yetu mbalimbali. Kwa hiyo mpaka sasa walengwa 504 wameshapatiwa mikopo na ni jumla ya shilingi milioni 57. Changamoto zipo, lakini tunashukuru na Benki ya Tanzania BOT inatusaidia kuboresha mpango. Katika masuala ya afya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti, vituo vyetu vya afya vitatu Kimbiji, Kigamboni na Vijibweni vinafanya vizuri, lakini hospitali yetu ya wilaya Kigamboni majengo 7 yamekamilika, na tunashukuru Mheshimiwa Rais ametuagiza kwamba basi tuweze kutoa huduma za mwanzo kwenye majengo yale, na nikuombe mwenyekiti mpambanaji utusaidie angalau tuweze kutoa hizo huduma kwa njia yote ile, tukishirikiana na sekta yenyewe ya afya ambayo ni Wizara ya Afya. Lakini hali ya upatikanaji wa dawa zile za msingi ndani ya wilaya ya Kigamboni ziko za kutosha na hali ni nzuri, na jumla ya 75% ya dawa zote zinapatikana Kigamboni. Masuala ya elimu na msingi, tuna upungufu kwenye shule ya msingi hasa ya miundombinu ikiwa matundu ya vyoo, madarasa, nyumba za walimu, ofisi za walimu. Kwa upande wa shule za sekondari, Mheshimiwa Mwenyekiti, Utoshelevu wa kutosha kabisa wa maabara za masomo ya sayansi, lakini tuna madarasa ya kutosha, tuna madawati ya kutosha. Kwa upande wa shule za sekondari, upungufu huko kwenye maeneo mengine kama nyumba za walimu, hosteli, mabwalo ya chakula, majengo ya utawala na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa taarifa kwamba kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tulimaliza uchaguzi salama, mitaa 67 ilimaliza uchaguzi na vyama vya siasa 9 vilishiriki kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ni mapitio ya bajeti ya mwaka 2019/20. Tunatarajia manispaa kupokea bilioni 35.3 ambapo bilioni 29.6 ni kutoka serikali kuu, bilioni 5.6 ni kutoka mapato yetu ya ndani, na hadi Julai mpaka Disemba 2019 tumepokea fedha kutoka serikali kuu bilioni 10 na fedha kutoka makusanyo yetu ya ndani bilioni 2. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kingine ambacho ningependa kusisitizia, tumemaliza mchakato wa kuandaa master plan ya Kigamboni na andiko hilo tumeshawasilisha wizarani. Sasa hivi tunasubiri mrejesho tuweze kuzindua rasmi, lakini tulipewa maelekezo kwamba itabidi tuzindue kwanza ya isainiwe ya mkoa wa Dar es Salaam, sisi wa wilaya ndio tufuate. Kwa hiyo ni matarajio yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jinsi ulivyo na mapenzi mema na Kigamboni, hili jambo ninaamini utalifanya vizuri baada ya wizara kuturejeshea. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu soko letu lile la Kibada ambapo lilikuwa lina miradi ya kimkakati na gharama yake ilikuwa ni bilioni 13. Tunajua kwamba mkandarasi sasa hivi alishatumia bilioni 3, lakini hakuna fedha yoyote ambayo tumeingiziwa. Lakini tumepata maelekezo kutoka ngazi za juu tuweze kufanya rescoping ya mradi. Wataalamu na ofisi ya mkurugenzi wameanza kufanya rescoping ili kuona jinsi ya kuweza kupunguza gharama ili lijengwe kwa awamu liweze kukamilika, alafu extension zitafuata hatua kwa hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndio makubwa kwa wilaya ya Kigamboni. Naomba kuwasilisha.
Ya wilaya ya Kinondoni, ikiwa ni mchakato wa maandalizi au uandaaji wa bajeti ya manispaa yetu ya Kinondoni kwa mwaka 2020 2021. Manispaa yetu ya Kinondoni kwa mwaka wa kibajeti wa 2020 2021 inatarajia kukusanya na kupokea jumla ya fedha shilingi bilioni 170 milioni 918 laki 524 na 100. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 127 milioni 967 laki 212 na 100 sawa na asilimia 75 ya fedha zote za bajeti kwa mwaka huo ni fedha za ruzuku kutoka serikali kuu, na shilingi bilioni 42 milioni 951 laki 312 sawa na asilimia 25 ya fedha zote za bajeti ya mwaka 2020-2021 ni fedha zinazotarajiwa kukusanywa kutoka kwenye mapato ya ndani ya manispaa. Na mgawanyo wake wa fedha hizi umelenga kufuata taratibu za kibajeti kwa maana ya kuhakikisha asilimia 60 ya mapato ya ndani inaelekezwa kwenye miradi ya maendeleo, tukitoa zile fedha ambazo zinakusanywa kwenye vituo vyetu vya afya pamoja na fedha za taka ambazo ni kama bilioni 8. Na kwa hiyo kwa mwaka wa fedha 2020-2021 manispaa inatarajia kutumia shilingi bilioni 20 milioni 714 laki 130 sawa na asilimia 60 ya mapato yake ya ndani kwenye miradi ya maendeleo. Lakini pia Halmashauri imeweka malengo ya kuhakikisha 100% ya 10% ile ambayo inatengwa kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu inatengwa na kutumika kwa matumizi hayo, ambapo makadirio ni shilingi bilioni 3 milioni 452 laki 3 na 55, ambapo wanawake katika fedha hizo kama zitapatikana zote kwa 100% itakuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 380 laki 9 na 42. Vijana itakuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 380 laki 9 na 42, na walemavu itakuwa ni milioni 690 laki 471 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia DCC iliweka maelekezo mahususi ya vipaumbele kwa manispaa, nayo yalikuwa ni maelekezo 6. La kwanza ni kuhakikisha fedha hizo zinafikiwa malengo kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuongeza mikakati ya ukusanyaji na kuanzisha miradi ya kimkakati itakayoipatia manispaa mapato badala ya kutegemea miradi ile ambayo fedha zake zinatoka serikali kuu na hazina. Na kwa maana hiyo, kwa mwaka wa fedha huu na mwaka ujao tumeweka malengo ya kuwa na miradi kadhaa. Kwa mwaka huu tunaoendelea nao tumeweka malengo ya kujenga stendi ya daladala pamoja na frames zinazokadiriwa zitazofikia around 380 pale kwenye eneo la Mwenge, lakini pia kujenga uwanja wa mpira pamoja na maduka yatayozunguka uwanja huo kwenye eneo hilo hilo la Mwenge kwa fedha zitazofikia around bilioni 4.5 mpaka bilioni 5. Lakini pia kuboresha utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii na kiuchumi kwa kujenga na kuimarisha miundombinu katika sekta mbalimbali. Na tatu, kujenga uwezo wa kijamii katika masuala ya kijamii na kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, wanawake, vijana na walemavu kwa utaratibu usio kero, ambapo kama nilivyoeleza bilioni 3.5 zimetengwa kwa ajili hiyo kwa mwaka ujao wa fedha. Nne, kuimarisha usafi na utunzaji wa mazingira kwa ngazi zote kwa kutumia mfumo mpya wa ukusanyaji na uzoaji wa taka. Tano, kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kulipa fidia katika maeneo mbalimbali kupisha ujenzi wa miradi ya maendeleo na kuongeza juhudi katika kuendeleza na kuongeza maeneo ya uwekezaji kwa kubuni miradi ya kimkakati kwa kushirikiana na serikali kuu na wadau wa maendeleo. Mwisho, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.